Vimelala, sawa, vinakuwa ni conscious. Alafu kinachobaki ambacho hakijalala ni kuanzia kwenye kumbukumbu ya muda na hii imagination part mpaka kwenye nini? Kwenye roho. Sasa unapolala, maana yake zile taarifa mbalimbali katika ulimwengu wa roho huwa zinasafiri, zinakuja hapa. Sawa? Zinaanza kujizungusha, ndio unaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Au unaona labda unaona kuna mtu amekuja kwako. Maana yake ile taswira imekuja hapa. Inavyojizungusha inakuwa ni ndoto. Ikija kama picha kama picha inakuwa ni maono. Ndio maana nasema maono ya nini? Ya usiku au maono ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zikitengeneza movie inakuwa nini? Ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda huo ukiwa umelala, hii sehemu ya ufahamu hii inakuwa yenyewe imelala. Sawa?
Mm.
Ubongo unakuwa yenyewe zero, umelala. 0 KB, yani hauwezi kutunza chochote. Kwa hiyo kumbukumbu zako zote zinategemea huu hapa, huu ni ubongo wa muda.
Mm.
Kumbukumbu ya muda kwenye ufahamu. Sasa kumbukumbu ya muda inategemeana yenyewe ukubwa wake, yani GB zake, uwezo wake wa kutunza unategemeana na wewe una mambo gani, yani umejaza nafsi yako mambo gani. Kama umejaza mambo ya mwili sana, maana yake huwa mambo ya mwili yanajazaga, huwa yana GB kubwa kubwa, yani yana ujazo mkubwa, yanaijaza mapema.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa ikishajaa, ukiambiwa hata mambo ya roho yakija, unaamka asubuhi umeyasahau. Kwa sababu gani? Hakuna nini? Hakuna memory, hakuna sehemu ya kuhifadhi. Sasa ukiamka asubuhi, haya mambo yaliyopo hapa ndio yale yote ulikuwa unaona katika ulimwengu wa roho yanasafirishwa, yanaingia wapi? Hapa. Ikiingia hapa ndo unakuwa unayakumbuka kwa kawaida. Sasa ukishindwa kuyahamisha kutoka hapa kuja hapa, maana yake hakuna nini? Yaani ubongo wako wa muda hauna memory. Unasahau. Na hili eneo mtu tukajifunza ndo shetani wana hili ndo wanadili nalo. Kwa hiyo kwenye ndoto shetani anakuibia ndoto kupitia hapo ile eneo. Kwa hiyo ndio maana unalala unastuka usiku, nimeota, unasema nitaikumbuka. Ngoja nilale tu nitaikumbuka. Unalala tena. Unaamka asubuhi umesahau. Hapa ndo shetani anaiba. Na hiyo wakati mwingine wengine sio wanaibiwa na shetani, ni kwamba wengine hata hawaibiwi. Hakuna memory, mambo ya mwili yame.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama ukipewa taarifa hakuna space ya kukaa, hakuna nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wameelewa mpaka hapo? Hapo nilikuwa narudia wiki iliyopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewa mpaka hapo?
Yes.
Sasa tunaendelea leo. Leo nakufundisha tukajifunza ndoto zipo za aina ngapi? Yaani tunaposema ndoto tunasemaga ndoto ndoto. Lakini kiuhalisia Biblia inasema katika Ayubu 33. Naomba tuanze kusoma neno. Ayubu 33 mstari wa 14. Ayubu 33 mstari wa 14.
Biblia inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Ndio. Anasema kwa kuwa Mungu, Ayubu 33, wanaoandika Ayubu 33, huu ndio mstari wetu mkuu leo. Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka ngapi? Mpaka 16. Biblia inasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili,
naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
ijapokuwa mtu hajali.
Katika ndoto, katika maono ya usiku,
Anasema kumbe Mungu huwa anasema mara moja, mara mbili, hata kama usikii. Anaweza kasema nawe katika ndoto, sawa?
Mm.
Anaweza kasema nawe katika maono ya usiku.
Ya usiku.
Kingine
usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
unaweza kupozi kwamba tukasema kwamba unajua Mungu anasema na wewe kila siku, ila ukiwa mchana huwezi kumsikia Mungu kwa sababu na mambo masikio yanapeleka taarifa kwenye nini, kwenye nafsi, si ndio? Kwa sauti ya Mungu huwezi kuisikia. Sasa mara nyingi unapokuwa umelala huwa anayarudia tena yale aliyokuambia, anakusemesha. Sasa anakusemesha katika ndoto au katika maono ya nini? Ya usiku. Ndio tunaenda kujifunza hapo leo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Umewahi kufikiri siku ina masaa 24, si ndivyo?
Mm.
Katika masaa 24 binadamu tunalala masaa mangapi? 8 kwa wastani.
Mm.
Kwa lugha nyingine ni 1/3 serusi ya maisha yako duniani unatumia ukiwa.
Malaya.
Kwa hiyo usipoweza kumsikia Mungu katika ukiwa umelala, maana yake wewe serusi ya maisha yako duniani au utakuwa unamsikia Mungu. Kama una miaka 60, ukifariki na miaka 60, maana yake utakuwa umeishi miaka 20 bila kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uone namna gani ambapo ni muhimu sana kuwa na uwezo wa kumsikia Mungu kwenye ndoto, kwa sababu eneo la ndoto ndio eneo jepesi zaidi kumsikia, na ndio eneo ambalo Mungu anaitumia zaidi kukupa taarifa Kwa ukiwa uelewe.
Mm.
Maeneo mengine ni yanahitaji nini? Maarifa, na mengine yanahitaji neema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kuona maono mchana mchana sio kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Huwa wengine ni neema unakuwa umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndoto, yaani Mungu alikuumba kila mmoja uweze kuota. Kama huwezi kuota ujue una shida, tutakuja tufanye maombi. Wiki ya 3 na 4 tutaanza kudili na maombi pia. Tunakufundisha alafu tunaharibu vitu vya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Tukajifunza kwamba Mungu anasema na sisi kupitia ndoto, kupitia maono ya usiku. Sasa sisi mambo yote ambayo unayasikia ukiwa umelala, sisi tunaita yote ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na hili sio kweli. Unavolala huwa unaweza ukapata ndoto au ukapata maono ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndoto ni nini na maono ya usiku ni nini? Na nini tofauti ya ndoto na maono ya usiku? Biblia inasema, endelea kusoma huo mstari, mstari wa 15.
15 anasema katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani.
Ndio. Kumbe ndoto, Mungu anasema naye kwenye ndoto, usingizi mzito. Usingizi mzito unapo wajilia watu. Naomba nifikie. Usingizi mzito. Kwa ndoto inatokea ukiwa kwenye deep sleep, usingizi mzito sana. Ndio ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ndoto huwa haiko wazi. Sawa? Ndoto inatumia alama, inatumia ishara mbalimbali, inatumia alama, haiko wazi. Kwa ndoto huwa haiko wazi, na mara nyingi inapata mtu akiwa kwenye usingizi mzito. Sasa watu wengi wanapokuwa kwenye ile state ya kukoroma, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwenye kukoroma wengi ndio wanaota ndoto, eh? Ndio maana ukipiga kazi sana, ukipiga sana kazi umechoka, ukilala ile fofofo wanasema unaota ndoto. Kwa sababu ukishalala kabisa ile deep, mwili unakuwa umezima. Kinachokuwa kinazunguka kwenye nafsi ni zile taswira tu. Kwa ndio maana watu wengi ukiwa unakoroma huwa unaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumeona kwamba Mungu anasema na sisi kupitia ndoto, sawa? Lakini ndoto inatokea kipindi usingizi nini? Mzito. Alafu Mungu anasema na sisi kupitia maono ya usiku. Maono ya usiku. Maono ya usiku yanatokea muda gani? Endelea kusoma mtumishi.
Usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani.
Ndio. Ehe, nyingine?
16. Ndipo huyafunua masikio ya watu.
Kuna usingizi kitandani, hii inaitwa slumbering. Yaani slumbering ni ule usingizi mwepesi. Slumbering. Usingizi mwepesi, yaani ile ni ile state kama unaanza kulala. Sawa? Sasa hii state inasema kwamba huwa ni ile unakuwa kama vile uko macho kama hujalala fulani. Unaona kama kuna mtu nimemsikia anaingia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaonaga wachawi kupitia njia. Unakuwa kama hujalala hivi kama umelala. Lakini unakuwa hujiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ndio state. Na hata maono kwenye hii hali ndio huwa tunaona sana maono. Ndio maana ukiwa kwenye hii hali kama umelala kama hujalala, chochote unachokiona usikipuuzie. Hayo ni maono yanaitwa maono ya usiku. Au ile umeamka kidogo, unataka kama umeamka unaitafakari tafakari, usingizi unakuchukua tena kidogo. Kuna vitu unaweza ukaviona kwa haraka haraka. Hizo image au hizo taswira usizipuuzie. Kwa hizi haya ndio inaitwa maono ya usiku. Kwa tofauti ya ndoto na maono ya usiku, ndoto zinakuja usingizi mzito unapoajilia watu. Maono ya usiku inakuwa kwenye ile hali ya usingizi mwepesi. Yaani kama unaelewa, kama uelewi. Na watu nadhani watu wanakabwa na majinamizi, si ndivyo? Ukikabwa na jinamizi unakuwa kama unajielewa hivi, unatamani hata jirani yako aje akusaidie, lakini hakusikii. Inaitwa sleep paralysis. Unakuwa inaitwa sleep paralysis. Yaani unakuwa kama umeparalyze. Yaani kama unajielewa hivi lakini umeparalyze. Hapa ndo mara nyingi huwa tunaanza kuona au unasikia. Hata kwenye ukaba na wachawi ukiona mpaka kuna mchawi kuja amenikaba, maana yake ulikuwa kwenye usingizi mzito. Ulikuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na tofauti nyingine ya maono ni kwamba maono yenyewe hayahitaji nini? Fasiri yenyewe yako wazi. Umeota mtu amekukaba, maana yake ulikuwa unakabwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji kufasiri kwamba okay, nilikuwa nakabwa hivi inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Vikao.
Ulikabwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ndio maono ya usiku.
Amen.
Ndoto zinahitaji kufasiri. Maono hayana fasiri. Hiyo ndio tofauti ya ndoto na maono. Wangapi wameelewa? Nataka tuangalie kwenye Biblia baadhi ya mifano ya ndoto na mifano ya maono ya usiku. Naomba nigeuzie ubao. Lebra kadushe peredia sabrakira. Mende ribra kadese peredia sabra ide. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Tofauti ya ndoto na maono kwenye Biblia.
Sasa watu wengi wanaweza kuambia nimeota ndoto, kuna mtu alikuja usiku akawa ananichezea. Hiyo sio ndoto, hayo ni maono ya usiku. Hayo haihitaji tafsiri, yako wazi. Ila ndoto mara nyingi inapotokea inakuwa upo katika deep sleep, ni usingizi mzito kweli kweli. Na ndoto ikiisha inakuwa imetumia, ndoto inakuwa na michakato mingi, ina mwanzo, ina mwisho, ina alama mbalimbali, wanyama inatumia. Bwana Yesu asifiwe. Na iko wazi. Yaani kwamba huwezi kuamka tu ukasema hivi ni kweli inamaanisha hivi na hivi, labda wewe unafahamu. Kama unafahamu huwezi kuelewa. Lakini ukiota maono ni ile kwamba unaona mtu yani wazi wazi. Mtu amekwambia kitu fulani. Umeota sio msiba. Nimeota tupo msibani namzika baba. Wengi wanaota hizo ndoto za hivyo. Hayo hizo sio ndoto, ni maono. Maana yake unaonyesha kuna msiba, hamna tafsiri hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndoto inakuhitaji tafsiri. Sasa nimekuonyesha tofauti ya maono na ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wote tufungue Biblia tuende kwa haraka haraka tuone, tupitie mistari kwa haraka kabisa na kuonyesha tu namna gani ndoto ni zipi na maono ya usiku ni yapi. Mwanzo 1:20. Mmoja afungue Mwanzo 1:20, mwingine afungue Mwanzo 37 mstari wa 6.
Mwanzo au Mathayo?
Mathayo 1:20, mwingine Mwanzo 37 mstari wa 6.
Mwanzo 1:20.
Mwanzo 1:20. Mathayo.
Mathayo 1:20 Biblia inasema,
Nitasoma Mathayo.
Ndio.
basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto
Angalia, huyu ni Yusufu baada ya kumwona mchumba wake Mariamu, mama yake na Yesu, sawa? Ana ujauzito. Akawa anawaza, okay, si nimwache. Alipokuwa anawaza kwenye ndoto, Biblia inasema malaika wa Mungu akamtokea kwenye nini? Ndoto. Akamwambiaje?
akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo.
Unaweza kaishia hapo. Yaani malaika wa Mungu amemtokea kwenye ndoto, akamwambia usihofu kumchukua nani? Maana yake amepata uwezo, amepata mimba kwa uwezo. Hii mstari tunaijua. Sasa hii ukiamka asubuhi unahitaji tafsiri.
Hamna.
Sasa hiyo sio ndoto. Imekutokea upo umelala, lakini sio ndoto, ni wazi. Yaani Mungu amekusemesha wazi. Kwa ukiamka unatekeleza. Maana sasa sio. Hiyo ni au ni maono ya usiku. Ndoto Mwanzo 37 mstari wa 6 mpaka wa 10. Aliyefika tusome.
Tasoma.
Ndio.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Huyu ni Yusufu anaota ndoto. Sasa angalia ndoto za Yusufu ndio uone hii ndo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hiyo ndoto.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani.
Anasema walikuwa wakifunga nini? Miganda shambani.
Miganda.
Kwanza tu miganda yenyewe inakuchanganya. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Ndio.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi?
Umeona? Ameota wapo shambani. Sasa miganda walikuwa wanatumia zamani kwenye mambo yao na nini ya kuvuna ngano. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mabua. Tuseme ni kama mabua ya mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuota yeye anabua, Yusufu anabua na ndugu zake wanabua mahindi. Alafu bua lake limesimama, alafu mabua mengine akaja aka. Sasa hiyo haiko wazi. Maana imetumia bua, imetumia alama. Kwa hii ni ndoto inahitaji nini? Kwa sababu wao walikuwa na uwezo wa kufasiri, wakasema kwa hiyo unamaanisha sisi tutakuja tukuinamie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo umeona hiyo tofauti ya ndoto na maono? Kwa ndoto inahitaji nini? Fasiri. Haiko wazi. Twende Mathayo 2:13 na 19.
Mathayo 2:13 Biblia inasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akisema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie.
Ndio. 19.
19 anasema, hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue.
Ndio. Unaweza kaishia hapo. Simuona hii kitu. Yusufu alikuwa anaota sio ndoto zile, ni maono ya usiku. Yaani malaika tu, malaika pengine malaika alikuwa anamsemesha mchana, lakini hamuelewi. Si ndio? Kwa hiyo inabidi amsubirie akiwa ndio ya kumwambia bwana, chukua mtoto mkimbize wapi?
Amelala.
Misri. Na Herode alipokufa akaambiwa mtoe Misri mlete. Sasa bado ukiamka ukasema mtumishi wa Mungu nimeota hii ndoto ina maana gani? Au Misri ni kitu gani? Hivi kuchukua mtoto inamaanisha nini? Sasa ukutana na mtu ambaye hafahamu akamwambia kuchukua mtoto inamaanisha uanzishe biashara. Lakini biashara hii uipeleke Misri. Maana sasa unaweza ukapotea, kumbe ni maono ya nini?
Wazi.
Ya wazi. Yaani maono tu ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Maono ya usiku ni njia au ni lowest stage ya Kuona maono. Yaani ni hatua ya mwanzo kabisa ya kuona. Ukiona unaona maono ya usiku, maana yake unaweza kuona hata maono ya nini? Ila ni kwamba hauna nuru ya kutosha ya kuona mchana. Na nuru inapatikana kwenye nini? Neno la Mungu. Kwa hiyo ukiona unaweza kuona usiku, unaweza kuona wachawi, unaweza kuona hata kama kuna watu wamekuzunguka unawapikia. Maana yake wewe ukiwa na neno la Mungu la kutosha na ukatafakari, unaweza kuona nini? Ukaona pia mchana yale maono. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwenye mfano mwingine, Mwanzo 45. Tuangalie tena ndoto nyingine hiyo. Mwanzo 45 mpaka 10. Mwanzo 45 mpaka 10.
Nitasoma.
Yes.
Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani.
Ndio.
Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika, akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo?
Ndio. Ndio.
Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana aweze kuifasiri.
Umeona sasa? Tumeota ndoto wala hapana aweze kui. Maana ndoto kwanza ukiota inakuchanganya. Yaani unakuwa huelewi. Kwa hao walikuwa gerezani, Yusufu pamoja na wale mwoshaji na nini? Mnyweshaji, mwokaji na mnyweshaji. Sawa? Wakaota ndoto. Sasa sikiliza ndoto zao.
Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu. Kufasiri si kazi ya Mungu. Tafadhalini niambie. Mnyweshaji mkuu akamuhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota huko mzabibu mbele yangu.
Umeona kwanza yeye anaota. Anaota mzabibu. Umeona? Anaota mzabibu. Anaona mzabibu huko mbele yake. Mzabibu kafanya nini?
Na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu.
Katika mzabibu kuna matawi mangapi?
Matatu. Nao ulikuwa kana unamea, unachanua maua. Vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu, nikazikamua katika kikombe cha Farao.
Unaweza ukaishia hapo tu. Maana nitakuja kwenye tafsiri, tutakuja tujifunze vizuri zaidi, tutachambua kila ndoto moja. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hapa nataka kuonesha mtu anaota mzabibu, unaota mmea, fikiria. Unaota mnyama, unaota mdudu. Yaani unaota vitu, unakuwa unatumia ishara ya vitu. Hata kama ni watu kuna namna wanakuwa. Yaani unaona katika mazingira ambayo huelewi. Yaani wewe unaamka, hivi ndoto inamaanisha kitu gani? Bwana Yesu, unaota unapaa huku unakimbizwa sio na simba. Bwana Yesu asifiwe. Unaota unafanya. Yaani ukuta kuna inahusisha ishara, vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto nyingine ambayo maono ya usiku mengine ambayo tunayaona Mwanzo 20 mstari wa 3. Yenyewe yako wazi kabisa. Mwanzo 20 mstari wa 3.
Biblia inasema.
Ndio.
Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu.
Ndio. Unaweza kaishia hapo. Sasa hapa ni Ibrahim alikuwa na mke wake. Mke wake alikuwa kwa lugha ya kisasa anasema piskari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa alienda naye wapi? Huko kwa mfalme Abimeleki. Sasa mfalme, unajua ukiwa mfalme zamani kwa mfalme ana tamaa. Mfalme akiona tu mtu ana mke ambaye mzuri kuliko pengine hata mzuri mzuri, yani anatamani watu wanawake wote wazuri wawe ni wa. Kwa akatuma watu, haya huyo mtoto bwana mzuri, hebu mleteni hapa ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Akapelekwa ikulu. Sasa Ibrahim yeye aliogopa. Walimuuliza huyu ni mke wako? Akasema hapana, huyu ni dada. Kwa sababu gani? Kwa sababu angesema ni mke wake wangemuua ili wamchukue nini? Sasa ikabidi tu amwambie bwana huyu ni dada yangu. Japo kweli alikuwa ni dada yake. Unajua sana dada yake. Yes. Kwa hiyo sasa Ibrahim yupo huko analia. Sasa unajua ile mnyang'anyo mke. Hauna namna, upo nchi ya ugenini. Mke wake ameshaingia ikulu. Kwa hiyo Abimeleki mfalme anajiandaa sasa kwa ajili ya kwenda kupata faragha na nani? Na mke wa nani? Wa Ibrahim. Mungu anamtokea kwenye ndoto. Kaambia huko mfu kuanzia sasa hivi. Kwa sababu huyu ni mke. Sasa hiyo inahitaji tafsiri. Hapo hamna tafsiri. Kwa hiyo Abimeleki alichokifanya naye akamwachia yule, akamwambia mrudisheni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo ni maono ya usiku. Inakuwa ni kama ndoto. Inaweza kuwa ni video au picha, lakini iko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa hiyo? Mwanzo 41. Hii ndio ndoto ile ya Farao ambayo iliokoa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu anza soma tu kwa ufupi Mwanzo 41. Tumalizie.
Mstari wa 10 au wa kwanza hadi wa 10?
Soma 10.
Anzia hata wa pili.
Sawa. Soma.
Ndio.
Na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda katika mtoni.
Angalia Farao.